Ndio,
Naam, habari ya asubuhi mheshimiwa.
salama tu.
Tunazungumza mbashara kutoka katika Jambo Tanzania ya TBC1, ukweli na uhakika, katika kipindi cha Jambo. Karibu sana.
Asante.
Sawa, kwenye baadhi ya magazeti tumeona taarifa hapa kuhusu kulipwa fidia kwa watu ambao wanaishi katika eneo la Jangwani. Pengine tunataka kufahamu ni wale ambao walilipwa awali ama hawa ni watu wengine?
Nashukuru sana. Hawa ni watu wengine ambao walikuwa bado hawajafidiwa chochote katika huu mpango mkubwa wa kuendeleza hili bonde la mto Msimbazi ambalo litakuwa na manufaa makubwa sana kwa mji na jiji la Dar es Salaam kwa upana wake. Kwa watakaolipwa wanakadiriwa kuwa kama 2,400, na malipo yenyewe ni kufidia kilichopo juu ya ardhi. Ardhi kama ardhi haikuwepo kwenye fidia kwa sababu eneo lote la Jangwani ni kama eneo oevu ambalo halina thamani katika fidia. Kwa hiyo tumekubaliana nao jana na leo tunaanza kulipa fedha zao.
Aha, sawa. Kuna wale ambao walilipwa awali kwenda Mabwepande, lakini baadhi yao wamerejea na wamerudi, wako katika eneo hilo hilo, na wengine wakiwa wameuza tayari baadhi ya maeneo ambayo tayari walipewa. Hivi mnafahamu vipi kutofautisha kati ya wale ambao walilipwa awali, lakini utaratibu ukoje kuwatoa hawa ambao tayari walishalipwa na wamerejea?
Wangekuwa wamekwisha lipwa muda mrefu, lakini baada ya kupata taarifa kwamba kuna watu ambao pia walirudi kutoka Mabwepande, tulifanya uhakiki wa kutosha na sasa tukawatenga, kwa maana kwamba kwa malipo yote haya yanayoendelea sasa, wao hawatakuwa sehemu ya malipo haya.
Aha, kutokuwa sehemu ni jambo moja, lakini namna gani tunahakikisha kwamba hawapo pale kwa sababu ya athari ya hizi mvua ambazo tunazizungumza?
Kikubwa ni kwamba kwanza, kwa muda mrefu wengi wamekuta kutoka pale, nafikiri unajua wengi na wengine pia wanaendelea kutoka, kwa sababu kikubwa zaidi ni kwamba hii ni miradi ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mahusiano yake mema na World Bank ndio hao ambao wamemfadhili fedha hizo, na fedha hizi huwa zina masharti. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba maendelezo katika bonde la mto Msimbazi hayaibui vilio kwa waliokuwa wanakaa mitaa hiyo, na ndio maana tunaleta hiyo fidia kidogo ili kuhakikisha kwamba basi na wao wanakuwa sio sehemu tena ya athari za mafuriko ambazo zinaendelea sasa. Kwa hiyo kuna mambo makubwa mawili, moja ni faida yao wenyewe na maisha yao wenyewe, lakini mbili ni faida kwa serikali, kwa sababu badala ya kuendelea kuzungumzia mafuriko yenye athari kwa watu, sasa tutakuwa tuzungumzie mafuriko yenye athari kwa watu.
Na hawa pia wanapelekwa, wanaenda Mabwepande ama ukishapewa pesa yako utajua pa kwenda?
Hapana, Ukishapewa, kama unataka kwenda kukaa mbinguni nenda, lakini hatuangalii wapi unakwenda kuishi.
Aha, sawa.
Pengine mkuu wa mkoa Albert Chalamila, mnawapa muda gani hasa?
Manake ni zoezi la kulipa tunaanza nalo leo, ni mpaka tutakapokuwa tumekuta likamilisha, manake kila anayelipwa anaondoka, kila anayelipwa anaondoka. Kwa hiyo manake ni kwamba muda gani wa kukaa hapo ni mpaka sisi tuwe tumekusha muingizia hela.
Aha. Aha. Kwa hiyo baada ya kulipa ilo eneo tunategemea litakuwa wazi kabisa, vilivyomo juu ya ardhi vitabomolewa vyote ama itakuwaje?
Vilivyomo juu ya ardhi vitabomolewa, kwa sababu pale kuna mambo mengi. Moja ni lile daraja ambalo kama nakumbuka, juzi ilikuwa inatakiwa tu, mwaka huu ilikuwa inatakiwa daraja lile lianze kujengwa, lakini Mheshimiwa Rais akahoji kwa wataalamu kwamba kama miaka 10 tu iliyopita tuliwahi kufanya marekebisho ya daraja hili na bado maji yanakaa juu, ndio akasema ni vizuri tukawaza au tukafikiria kuhusu flyover ambayo ita fly over kutoka hapa Magomeni kwenda moja kwa moja mpaka lile eneo la Faya. Lakini wakati huo huo ni vizuri magari mengine yakapita chini pale Magomeni, alafu magari mengine yakapita juu ili kuepusha ile foleni sasa ya kwenda Kigogo, kwenda Ubungo, kwenda Moroko. Maana yake ni kwamba tukijenga daraja la juu mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo design ya awali haikuwa hivyo. Mheshimiwa Rais baada ya kuhoji wataalamu sasa wanapozungumza wamejifungia sasa tena kwa ajili ya kuredesign ili angalau tupate sasa daraja ambalo linaweza lika exist Bila athari zozote za mabadiliko ya tabia nchi, hata kama maji hayajajaa kwa namna gani, angalau hata kwa miaka 100 lifespan yake.
Sawa, tunakushukuru sana.
Kuna wale kilimo cha mpunga, kilimo cha mahindi na nyanya kisokuwa rasmi pale, vipi wale wakulima pale?
Kwa wale wanaolima vipi? Kuna baadhi ya watu wanalima pale.
Maanake unajua bonde la mto Msimbazi kwa sheria tangu mwaka 1976 maanake ni kwamba ni eneo ambalo lilikwisha wekewa waraka wa mtu yoyote kuto kuwepo eneo hilo. Baadaye kuna watu wachache ambao walikuwa wanaruhusiwa kulima, katika kulima wakaanza kudevelop majengo. Kwa hiyo serikali ingeliamua kwa dhati kabisa kwamba turudi kwenye sheria zetu tangu mwaka 1976, maana yake very likely kwamba hata mtu mmoja asingeweza kulipwa chochote kwenye bonde hilo. Ni kama ilivyo sheria za barabara mita 22.5 ni sheria tangu miaka 1930. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha sasa kwamba watu wote ambao wanalingana, watu wanaoishi kwenye maeneo haya kama ya Jangwani, wasione kama vile serikali inafaidika sana kwa kuambia wao watoke kwenye maeneo hayo. Wajue kabisa kwamba pia ni kwa maslahi yao na kwa vizazi vyao. Maeneo yote kama ya Kigogo, Kigogo Sambusa na maeneo mengine, maeneo kama yale ni maeneo ya mapito ya maji. Kwa hiyo ukijenga nyumba yako pale itajaa maji tu. Na naomba nihitimishe kwa kusema Dar es Salaam hatuna mafuriko. Dar es Salaam mpaka muda huu mafuriko hamna.
Kwa hiyo
Ila kinachotokea ni kwamba tumeziba njia za maji kwa kufanya majenzi holela. Maji yanaendelea kuelekea kwake baharini. Ukia obstruct utasababisha maji kujaa kwenye eneo moja. Na akijaa kwenye eneo moja utaita mafuriko. Lakini mafuriko hayatokei kwa kuziba njia hizo. Kwa hiyo tufungue njia za maji, tupishe maeneo ya maji yanayotakiwa kwenda, tubomoe vichochoro vyote na mitaro yote ambayo imetengenezwa kwa ajili ya maji kuelekea na kuelekea. Mafuriko Dar es Salaam hayatakuwepo.
Aha, sawa. Lakini kwa kumalizia tu kabisa, mipango miji tunasema ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta changamoto hii ya mafuriko. Kama ambavyo umesema Dar es Salaam hakuna mafuriko. Eneo la Jangwani, Kigogo pale ni sehemu moja, lakini kuna sehemu nyingine ambazo zimeathirika. Mpango ni upi? Kwa mfano Basihaya kule Mbezi, baadhi ya maeneo ya Boko pia kuna athari na changamoto baada ya hizi mvua kunyesha. Mpango ni upi wa kutokomeza hili, mheshimiwa?
Yaani ndugu yangu, maeneo kama Basihaya kwenda mpaka Boko pale, kuanzia kwa Tegeta Ndevu kwenda mpaka Rabinisia kwenda mpaka pale Dawasa, yale ni maeneo ambayo maji yanabubujika kutoka kwenye milima ya Chatembo na Chasimba. Na kwa kuwa maji yanabubujikia hapo, sisi tumekwenda kujenga, yani tumekwenda kujenga nyumba zetu kwa kutegeshea maji yanakotoka. Tumejenga nyumba zetu pale. Automatically eneo hilo haliwezi kuwa rafiki. Sasa kama ni kosa ambalo lilikwisha fanyika tangu mwanzo, basi ni muhimu sasa kwa sasa, kwa kuwa tuna utambuzi, tuchukue hatua. Sasa hatua mojawapo ambayo ni ya kusaidia kidogo wananchi ni ya kwenda kutengeneza ukuta fulani kule kwenye mlima ili kuya obstruct maji yasishuke kwa kasi, ili yapeleke maji yake sasa yaende yapeleke mto Tegeta na yapeleke mto Nyakasanga. Alafu machache ndio yaje, lakini vile vile ni kujenga mtaro mkubwa kwenye barabara ile ili pia kuobstruct maji na kuruhusu maji yaende baharini. Hiyo ni design ambayo wameshafanya presentation watu wa TANROADS na kwamba mambo yatakuwa mazuri, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba lile ni eneo la maji mengi.
Sawa.
Ni eneo la maji mengi.
Sawa, nakushukuru sana mkuu wa mkoa kwa ushirikiano, na sina shaka Watanzania wamepata taarifa za kutosha kuhusu hili, na kila laheri katika zoezi la kuanza kugawa fidia siku ya leo.
Asante sana.
Sawa. Haya, tumekamilisha. Tulikuwa tunazungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, kubwa zaidi kuhusu swala la ulipaji wa fidia pale katika eneo la Jangwani kwa wale ambao walisalia hawakuwa wamelipwa awali.